Wala hicho hawakukigombania.
Hawakukigombania hicho kisima.
Akakiita jina lake Rehobothi.
Akakiita kile kisima ambacho hawajagombana Rehoboth.
Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia
Kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nini?
nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Nafasi, nasi tutafanya, tutazidi katika nchi.
Tutazidi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko baraka ambayo Mungu anataka iachilie kwako, hata kama wamegombania jina lako wamelifukia kabisa, yaani wamefukia, yaani wewe umeenda ofisini, lakini kuna mtu anakusanya majina yenu pale ofisini, anakusanya majina yenu ofisini, anayapeleka kwa mganga. Akifika kwa mganga, anaamua wote kuwatia kwenye chupa, msionekane, yeye ndo aonekane. Wakati wa kusifiwa wengine wasisifiwe, nyie mfanye kazi ya kulaumiwa tu, mnalaumiwa, yeye ndo akusifiwa, kumbe kaamua kuwafukia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema hivi, akubarikie nitambariki, akulaanie nitamlaani. Biblia inasema hivi, anasema Roho wa Mungu tuliyepewa, Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Haji tu hivi hivi, haji yeye kama yeye, anakuja na nguvu yake. Maanake ile nguvu anakuja kama kuna kitu kimefukiwa kabisa, kuna kitu kimeharibiwa, yeye atakuja sasa kutusaidia ili aje na nguvu zake. Kama jina limetupwa sehemu, anakuja kwa moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja kwa nguvu zake, kwa uwepo wake, kwa mamlaka yake. Atashuka kila eneo ambapo anahitaji. Ukimuita aingie ofisini, na uhakika leo ataingia. Ukimuita aingie kazini, kwenye biashara, ataingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama wamefukia vile visima vyako, wameifukia ile biashara, wamefukia ile kazi, wameifukia afya yako, wamelifukia jina lako, huonekani, huonekani. Mchumba alikuwa anakuja, mara tena haonekani. Mlianza mazungumzo tena, ghafla kageuka tena. Mungu amenipa assignment hii. Na leo afadhali mko wachache, kwa leo kikombe yaani leo nahakikisha kila mmoja kimejaa. Yaani leo nitahakikisha kimejaa. Sababu mko wachache. Tena nina asubuhi wale waliokuwepo nafikiri nilikuwa namwambia Mungu, sijui kama niliwaambia ilikuwaje, lakini nikasema ni tamanio langu toka nimekuja, kwa sababu leo mwili hauko vizuri. Nikasema nataka wawe wachache, yaani leo wakuje ibada wawe wachache. Kwa nini? Nilikuwa naona tunaona hali ya mwili ilivyo. Kwa hiyo nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu haiji yenyewe, itakuja na baraka ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama jina lako lilifichwa kabisa, kokote lilifichwa, kuna mazingira walifanya chochote wamekifanya, wameharibu kitu fulani, wasijali. Mungu ametupa assignment ya mwezi huu, tutakijaza kikombe, roho tutakijaza, tutakijaza lile glasi, tutalijaza. Hata kama watalitoboa chini ya roho, iko damu ya mwana kondoo, tutaziba tu lile glasi. Para pashata baba. Hata kama hawataki, lakini Mungu yupo. Hata kama na wewe ulikuwa umegoma, umekataa, yaani na umekata tamaa, umesema ni mimi ndio basi, lakini tupo na mimi nipo ambaye sijakata tamaa na siko tayari kukata tamaa. Nitakuweka mgongoni, tutakwenda, tutamwambia Roho, wewe ni mfanyakazi wangu, tuende. Una haja ya kugoma, tuende. Haleluya. Hata kama umegoma, ukifikiri hiki hakiendi, ukiangalia hiki hakiendi, ukifanya hili kama kile, haina shida. Mwezi huu tunazima na Yesu. Hebu mgeuke jirani yako, mwambie tunazima na Yesu mwezi huu.
Tunazima na Yesu.
Wako si akusikia. Tutazimana tu hapa.
Na ninahakikisha ninakuazima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome ile Kumbukumbu la Torati sura ya 28. 28. Tamanio langu ndani yangu ni kwamba kadri ninavyoendelea kuzungumza na wewe ndani yako tamani kila baraka ambayo imegoma, kitu fulani hakifanyiki, jambo fulani halifanyiki, lakini tamani ndani yako Mungu arejeshe. Tamani ndani yako Bwana arejeshe. Hata kama visima vyako vyote vimefukiwa kabisa, lakini yupo ambaye anaweza kufukua hiyo visima. Haleluya. Soma.
Ndio mstari wa kwanza.
Anzia mstari wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati 28. Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake
kutunza na kufanya maagizo yake
yote nikuagizayo leo,
yote atakayokuagiza leo hii, ndipo Bwana Mungu wako.
ndipo Bwana Mungu wako atifugo maongeo ya ng'ombe wako.
Ishia tu hapo hapo, mwingine ukipata utaendelea kusoma baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, kuna kitu Roho ananikumbusha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeuke jirani yako. Maanake huwa mara nyingi hamuonanaji, leo tutakuwa tunaonana hivi hivi. Sometimes mnafanya kazi ya kukasirikiana. Mnakasirikiana kanisani. Mimi ndo naua hiyo roho ya kukasirikiana, ile roho ya kisirani kanisani naiua. Mgeuke jirani yako kwa bidii na kufanya na kutunza atakayokuagiza leo. Wasema utabarikiwa kila eneo unalokwenda, haijalishi utakuwa wapi, haijalishi utakuwa kijijini au utakuwa mjini. Bwana Yesu asifiwe. Ukilidaka neno la Mungu namna linavyosema, hata kama walisema hamtabarikiwa, hautaweza kubarikiwa, wewe hauwezi kuwa hivi na hivi. Biblia inasema utabarikiwa popote pale, chochote utakachofanya utabarikiwa, maadamu unachofanya Roho wa Bwana yuko ndani yako na amani ya Bwana inakuongoza, imekaa ndani yako, inakupa kufanya kile unachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu ile Roho anakupa kufanya kile kitu, maana si kwamba uko peke yako, mko na Mungu mwenyewe. Maana ndiye anayekuruhusu kufanya, kwa sababu ile amani ndani yako inakupa kufanya. Si kwamba nikuombee baraka hapa, tuombe baraka alafu umekaa tu nyumbani, umekaa unasema nitabarikiwa tu, zitakuja tu, yani hela zitakuja tu, nitabarikiwa, yani na mimi nitabarikiwa, yani na mimi nainuka. Hey, utainuka umekaa. Halo. Hebu mgeuke jirani yako, mwambie utainuka umekaa. Ni yule nani? Ni Ezra. Ni Ezra, Ezra alisema inuka. Alisema inuka, shughuli hii inakufanya inakuhusu. Ezra alisema inuka, shughuli hii inakufanya. Na wewe mwambie jirani yako inuka, hili somo linakuhusu wewe. Ili uache kulia, uache kutega. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anakitaka kwako. Kuna baraka Mungu anataka kuiachilia kabisa. Leo sihubiri sana, sema